Naam, karibu HOTBIZ katika ulimwengu wa kimichezo, na leo nipo na MZEE WA KILINGE ambaye tutazungumza naye maswala mawili matatu hasa kuhusiana na michezo zaidi hapa. Hapa ni michezo tu ambayo itapatikana hapa kwa MZEE WA KILINGE, tawi la Machinjioni hapa, naye ndo mwenyekiti wa tawi hili. Tumekuta jezi zinauzwa, jezi za timu, lakini pia jezi za wao wenyewe kwa maana ya wanatawi lenyewe hapa. MZEE WA KILINGE, natamani sana kuongea na wewe kuhusiana hasa na hizi jezi. Tunajua kabisa kuna jezi original na jezi fake, lakini kuna sintofahamu kwamba jezi fake zinatoka wapi? Nani hasa anahusika na hizi jezi fake ambayo imekuwa ni kilio cha baadhi ya viongozi kila siku wanalia, tunatoa original lakini haziuziki, wawekezaji wanalalamika, wakina Jayrutty huko wanalalamika, na juzi tuliona kikao, mkutano wa kikatiba pale maeneo ya Diamond Jubilee wa Simba Sport Club na uongozi wao, lakini moja ya mjumbe alichangia mada kuhusiana na hizo hizo jezi, lakini tukiasintofahamu ya kuzomewa na baadhi ya wajumbe waliofika pale. Lakini kubwa aliokuwa anaitaka yule mjumbe ni kuhusiana na hizi jezi feki, kujua kabisa jezi feki hizi tufanyaje ili jezi feki zitokomee. Wewe kwa upande wako kama mwanachama hai wa Young Africa, lakini pia shabiki kindakindaki, lakini ni mwenyekiti pia ambaye unahusika na hizi jezi na tumezikuta hapa ofisini kwako jezi, unahisi nini kifanyike ili kutokomeza hizi jezi feki ambazo kila zikitoka original na feki lazima zitoke na lazima zinunuliwe na watu lazima zivae? Wawekezaji wanalalamikia zaidi hili.
Kwanza mimi nashukuru kwa swali lenye msingi sana, ambao swali la Tanzania kwa muda wote, jambo wa Tanzania ambao kwa muda wote yani hawalipatii maana, hawajui wapi waanzie. Kuna wengi wanakuambia kwamba tukimkuta mtu kavaa jezi feki basi tukamatane wenyewe kwa wenyewe. Yani mimi mwanachama mwenzangu ningekuta kavaa jezi ya Yanga feki, yani nimuulize umenunua wapi, naenda kumkamata nampeleka pale makao makuu labda au kituo cha polisi. Nadhani watu wengi sana wamechangia hiyo hoja, na hata katika mkutano wa Simba ule niliusikiliza, kuna mjumbe mmoja aligusia hilo kwa kuwalinda wawekezaji ambao wadhamini kwa kuwapa haki ya msingi. Sawa, kwamba wao tunawalindaje? Kuwalinda ni sisi wenyewe wana Yanga au watu wa Simba kuvaa jezi original, si ndio? Yaani alitaka kupendekeza hilo au aliomba apendekeze hilo liingie kwenye katiba yao, kwamba hakionekana mwana Simba kavaa jezi fake, mwana Simba mwenyewe ndo ankamate mwana Simba. Umeelewa? Akipelekwa kilabuni au kituo cha polisi akaitwa, kufika pale maana yake apewe pongezi ya jezi tatu yule aliyokamata. Alafu baada ya pale ndo misako iendelee kwa kukamatana wenyewe kwa wenyewe. Yaani ukikamata ukipeleka unapewa jezi, wewe uliokamata unapewa jezi tatu, pea tatu, unarudi. Yule aliyokamatwa anafunguliwa kesi. Yaani aliongea mada kama hiyo, yani ili anataka kupendekeza katika ule mkutano wao wenyewe wa Simba. Lakini hii imekuwa changamoto sana Tanzania nzima. Nasema ndio jezi feki zinafyatuliwa, watu wanasema hata Ulaya, lakini hata Ulaya wanatoa jezi namba 1, namba 2, namba 3, lakini zinatoa klabu wenyewe. Kwa kuangalia kuna watu ambayo wali ya chini, kuna watu wali ya kati, kuna watu wanaojiweza zaidi. Sawa? Kwa maana ukija Tanzania tunatoa zote design moja kama 40,000, 40,000, 50,000, 50,000, 45,000, 45,000. Sawa? Hapana ile kutoa kwa grade. Sasa basi, jezi fake nini kifanyike ili zitokomee? Mimi nataka niulize jambo moja. Ili jezi fake zifanyike nini itokomee? Leo wanakuja viongozi wanalalamika, kutulalamikia watu tunavaa jezi fake. Umeelewa? Wanalalamikia kusema tununue, wanapiga kelele tununue jezi original. Sasa na sisi tunarudishia mpira. Walikamata jezi feki ziko wapi?
Jezi feki zilikamatwa.
Si walizikamata jezi feki Tanzania, malobari kwa malobari, makontena kwa makontena, ziko wapi?
Huenda walichoma moto.
Wachome moto tungeona wapi? Wapi? Sawa, wapi? Walikochoma moto wapi?
Nini maana yako mzee?
Maana yangu wao ndo wanahusika.
Viongozi.
Wanahusika. Baadhi ya viongozi wa klabu wapo wanaohusika kutoa jezi feki. Klabu hii ya Simba, klabu ya Yanga, wapo wanaohusika kutoa jezi feki.
Sasa uwezi leo ukatolea macho mwanachama mwenzako au ukatolea macho wanachama ndo wanavaa jezi feki. Haiwezekani. Uwezi kukata tawi bila kukata nini? Shina. Na jezi feki zinavaliwa sana vijijini, mikoani, na zinasafirishwa kwenye magari. Kwani vile hawajui? Zinasafirishwa kwenye magari, zinasafirishwa kama nguo, na kweli zikipimwa, zikifika mezani, wakiangalia kiskani wanakuta nguo ni kweli. Umeelewa vizuri? Sasa huwezi kujua nguo hizi nguo aina gani? Ndio jezi feki zinasafirishwa. Kwani vile hawajui? Wanajua. Leo wanapolalamikia watu wanavaa jezi feki, wao ndio tulalamikie sisi viongozi.
Kuona jezi feki hasa chaka lao la kuvaa ni mikoani.
Sasa kama jezi feki zinauzwa klabuni, maeneo ya klabu zinauzwa jezi feki, haya inakuwaje sasa wewe unakuja kuambiwa wewe huku usivae jezi feki? Maeneo ya klabu yenyewe zinauzwaga jezi feki. Wewe huku mtaani unakuja kumwambia mwenzako asivae jezi feki, wewe utakuwa na akili? Unayemwambia hivi? Ngoja nakuuliza wewe swali. Hivi nenda pale Msimbazi. Nenda maeneo Msimbazi kama ukute jezi feki. Tokea huku klabuni. Umeelewa vizuri? Unaenda pale klabu ya nani ya Yanga kwa upande huu.
Kwa pale
Kama ukuti jezi feki. Umeelewa vizuri?
kwa Mama Manji.
Mama anauza original we. Yule hawezi kuhujumu Yanga katika mtu ambayo nampa heshima duniani, yule hawezi kuhujumu Yanga hata kidogo. Yaani hata kidogo, hata kidogo, hata sirusi.
Kwa unamaanisha katika jengo la Msimbazi pale pale nje.
Wewe nenda kama ukuti jezi feki. Sasa leo anapotoka mwanachama anatuambia kusema kwamba jezi feki tukamatane wenyewe ni jambo la msingi kweli. Kama ikiwa viongozi wamelitolea macho na sisi huku tukamatane. Viongozi wanakamata na sisi huku tukamatane. Umeelewa vizuri? Hapo ingekuja. Hapo ingekuja. Lakini mimi nataka nikwambie, Ali Shabani Kamwe namtaja. Alienda na rungu. Alienda na rungu godown akakamata, akataka kupigwa Ali Kamwe, akakamata mzigo wa mabilioni. Tena jezi za Taifa Stars zipo na jezi za klabu ya Yanga na Azamu na Simba zimo momo na Singida. Zimo momo Taifa Stars. Taifa Stars ya nani? Si ya serikali. Kwa ajili Ali Kamwe akazikuta na wakaja serikali wakajitolea pale, wakaanza wengine wakaanza kusema msako utaendelea na jezi hizi za choma moto. Mbona tujaona marobota na choma moto?
Swali hilo kwa Ally Kamwe kwa nani?
Kwa hali mwenyewe namuuliza, na mpaka wale ambao viongozi baadhi wa serikali waliokujitokeza kusema jezi hizi zitachomwa moto. Wanahusika viongozi. Nchi hii tutake kuongopeana ujue. Wanajuana, ila wanatupenda kutuimbishaga sisi, tuimbisha sisi watu walia chini. Wanatubabaisha babaisha sisi watu walia chini, kutufinyanga finyanga. Wanatufinya finya kuonekana kusema kwamba wao wanapambana na sisi. Hapana. Viongozi ndio wanahusika sana kutoa jezi feki, wanafyatua jezi feki. Umeelewa? Hakuna, iwezi. We jezi inaingia leo, jezi inaingia leo tu. Na leo leo, yani ndani ya siku tatu tu imetoka jezi feki. Umepata wapi hiyo? Kopi, alafu unatuambia jezi za Simba si walikuja na mfumo hapo? Ndio ujue uongo dunia hii wewe. Walikuja na mfumo una scan, wanasema una scan. Una scan pia ukitaka kujua original, una scan. Hawezi kutoa kopi. Umeelewa? Mbona kopi Jeruti analalamika basi aliji. Jeruti aleti basi na aleti kwa sababu jezi nui, si umeona bandika bandua, wamebandika, wamebandua, wamebandika.
Kumbe basi aleti kwa sababu hiyo.
Umeelewa vizuri? Jeruti mzigo na umwingi kupita kiasi. Na sisi wenyewe Yanga tukatoa tena jezi za nia. Sijui unaelewa vizuri? Si tumetoa jezi nia bana. Sawa? Kwa kukwepesha nini? Jezi feki. Umeelewa? Lakini hizo hizo nayo niyo imekuja imesema hazitoki feki, na zimetoka. Sasa anayefetua nani unafikiri wamjui? Kukamata mtu unaenda madukani alionunua mzigo wa milioni 20, milioni 30. Wewe huu mzigo huu umepata wapi? Umenunua wapi? Si ndio kukamata huko? Unakuja kunikamata mimi huku? Umeelewa? Unamwacha mtu anauza bangi pale hadharani. Yaani mimi nina kipisi, wewe yule pale anauza bangi hadharani umoni. Umeelewa vizuri? Maana yake tafasiri yake, nchi hii wanahusika kufyatua jezi feki, watu baadhi ya viongozi wa vilabu hivi hivi wanashirikiana na baadhi ya vigogo ndio wanahusika kufyatua jezi feki. Hakuna no doubt, hakuna jambo lingine lolote. Mimi nakwambia hakuna mchawi mwingine wote, wanatufanya sisi kama mbugira mbugira tu.
Hakuna mchawi mwingine zaidi ya viongozi.
Tunatumia nguvu kubwa kuhamasisha watu wakanunue vitu original, alafu nyinyi wanaofyatua jezi feki mnawajua. Kwa ajili gani msiende kwa kamata? Na kwa ajili gani mizigo mliokamata mwanzo iliko wapi? Mimi nauliza.
Salienda pale kina shimu hivyo sijui kina nani sijui kina Kamwe. Iko wapi ile mizigo ile? Iko wapi? Tuleteni tuione mmechomea wapi moto. Zile jezi mabilioni ya fedha yale. Mmechomea wapi moto? Mnataka kutufanya sisi bwana, mnatufanya kamateni wenyewe.
Kwa kumbe itakuwa hao wanajua vizuri sana.
Wanajua sijui vipi? Wanajua hizi jezi feki. Sisi mnavyotuambia, mimi binafsi yangu toka imeanza hii Yanga yenyewe ilivyokuja mfumo wa jezi hizi kusema kwamba jezi zinafyatuliwa kwa haki, kwa tenda, mtu aliyochukua tenda GSM. Sijawahi kununua jezi feki. Umeelewa? Kwa sababu miaka ya nyuma hujui hii original hii fake, unaona watu wanavaa tu. Wewe msimu mmoja mara jezi karibu 20, hujui kwamba hii iko wapi, iko wapi, ya ligi iko wapi. Ila sijawahi kuvaa jezi feki ya Yanga. Na hata familia yangu sijawahi kuinunulia jezi feki. Labda anunue shangazi yao mjomba wake tu mtu kamletea mwanangu mie. Lakini sio mimi kwenda dukani. Umeelewa? Sasa huu mpango wa jezi feki ili zitokomee, ndugu mwandishi, kwa swali lako leo nauliza, ili itokomee, viongozi wanahusika. Viongozi, nisikilize vizuri. Jezi ya Simba ukienda waliopo kwenye tenda pale wapo. Walioko kwenye tenda, walioko wanafyatua jezi wapo. Hivi unafikiri wamekubali wale?
Hawajakubali.
Eh? Yanga waliopo kwenye jezi tenda, unafikiri wamekubali wale? Isifike sehemu hapa tutataja kama unaogopa nyinyi kutaja. Jezi mnafyatua feki na watu wanajulikana, ila mtaki kukamatana kwa ajili nyinyi wenyewe vigogo kwa vigogo, mna hela. Sisi kwa sisi mnatusakaza sisi tuongee, mtufuate na mtufuate pia mtufuate. Umeelewa vizuri? Hiyo hakuna hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hawa wanatuvizia sisi. Wanataka taja za Kilinge baadaye tufuate piu piu. Sasa hatuna, sisi tunasema ukweli. Mnaohusika ni nyinyi. Wanaohusika ni vigogo kutengeneza jezi feki. Jezi feki wanatengeneza vigogo na wao wanajua kwa ajili gani mnashindwa kukamatana. Mnakamata mizigo alafu mnashindwa kuichoma moto. Mnasema mnapeleka wapi? Na jezi mmeshakuta. Yaani leo kamate bange useme hizi tunaanza kuzitunza hizi mpaka zionekane. Haya, mnakamata zile. Bange ziko wapi? Hamjachoma moto. Mmeenda wapi? Si mmeenda kuuza?
Kwa hiyo unamaanisha wasambazaji wakubwa ni viongozi wenyewe. Nukta tuweke hapo.
Viongozi wapo, viongozi bwana sambaza mizigo bwana.
Tuweke hapo nukta, mzee wa Kilinge.
Tutatajana.